So nataka muangalie ile video ambayo inacheza hapa, alafu tuendelee kuongea kuhusiana na masuala mazima ambayo yanaendelea nchini kusini mwa Afrika. Mimi niwaambie tu ya kwamba zipo video nyingi sana ambazo ziko kwenye mtandao mpaka sasa ambao Waafrika ambao wanaishi ndani ya kusini mwa Afrika ambao sio raia wa kusini mwa Afrika mpaka sasa tunavyoendelea kuongea na mpaka sasa tunavyoendelea kuongea wanaendelea kuchapwa viboko na kupigwa vibaya sana na Waafrika wenzao ambao wako ndani ya kusini mwa Afrika. Sasa leo pitapita zangu nimeweza kuona kwamba Rais Ramaphosa, rais wa kusini mwa Afrika, ameweza kutoa kauli na kuzungumza swala ambalo nafikiria tuweze kulizungumza kwa pamoja, ama tuweze kuona kama alichokizungumza Ramaphosa ni kitu ambacho ni kizuri ama ni kitu ambacho hakipaswi kuwekwa kwenye jamii. Ramaphosa, rais wa kusini mwa Afrika, leo hii ameweza kuzungumza na wananchi wa Afrika Kusini pale na kuambia kwamba sio dawa kufukuza wale wote ambao sio raia wa kusini mwa Afrika. Dawa iliyopo ni kuwaiga na kufuata mifano ambao hao wanafanya, ili mradi sisi kama raia wa kusini mwa Afrika nasi pia tuweze kupata elimu kutokana na wale ambao wamekuja hapa nchini mwetu ambao wanatu outshine. Na vile vile akaendeleza na kusema kwamba serikali haiwezi andika kila raia wa hii nchi kazi. Ni jukumu letu kama raia, sisi kama sisi tuweze kujifunza na kuchukua mifano bora kwa wale ambao wako kazini, ili pia sisi nasi tuweze kuwa na biashara zetu na tuweze kuwa na misimamo yetu ya kupata kazi kivyetu na kujitegemea kivyetu. Lakini swala la kufukuza watu ambao sio raia wa kusini mwa Afrika basi sio dawa ya sisi kujiendeleza na kupata kazi. So hii ndo kauli ambayo Ramaphosa, rais wa kusini mwa Afrika, ameweza kuizungumza, na nikasema kwamba tutakuja tuje tuijadili sote kwa pamoja hapa tuone, je, yuko sahihi ama yuko yazungumza vile ili mradi nchi zingine kule ziweze kumuona kwamba yeye anapenda watu wa Afrika na hapendi hino movement yote ambayo imeanza pale kusini mwa Afrika, ambayo it's possible that it's being funded by someone from out of Africa, ili mradi awaonyeshe ama awatie damu chafu ya kuonyesha kwamba mafanikio yao hao kama Waafrika wa kusini mwa Afrika hawayapati kwa sababu ya kwamba kuna Waafrika ambao wametoka nchi zingine za Afrika ambao wako ndani ya kusini mwa Afrika ambao wanawanyonyora na kuwafanya hao wasiweze kupata kile ambacho wanahisi ya kwamba ni haki yao wakipate. So kitu ambacho nataka tukiongelea hapa ni kwamba biashara nzima, masuala ya biashara, masuala ya kazi. Masuala ya kazi, serikali inalaumika kusini mwa Afrika ya kwamba haijaajiri watu kufanya kazi nchini pale. Tuzungumze tu, let's tell our brothers and sisters from South Africa that it's not only the South African country that we have a large number of unemployment youths. Each and every country in this world, people are keep on crying, especially in African countries, that they have a bad number. I mean, they have a large number of people who are not employed, of which hii ni janga kubwa sana duniani. Niseme tu kwamba hili ni janga kubwa sana duniani, especially nchi za Afrika, hapa bara letu la Afrika, ambapo kiongozi before being elected, wakati kwenye campaign, yeye kitu chake cha ajenda kubwa sana. The leaders that we have today, before they are being sworn into their offices, they are always telling the youths guys that they are going to give them jobs. I got another leader from Kenya who was telling the youth that he's going to give them 6,000 Kenyan shilling cash each and every month. Another one was telling them that he's going to make sure after being sworn in that each and every youth is going to have money in his or her pocket. Yani kila kijana wa nchi hiyo ambao alikuwa anapiga campaign atakuwa na pesa kwenye mifuko yake kila wakati ambapo yeye atakuwa yuko pale kwenye kiongozi kama rais wa hiyo nchi. Na vile vile pia mwingine akasema kwamba atahakikisha ya kwamba amepeana 6,000 kwa kila raia wa hiyo nchi. All these, they were not elected, hawa wote hawakupigiwa kura na hawakuwa viongozi. So you can just imagine, ama you can ask your own question. Why is it so? Do that mean that youth of this today's ni pesa wanataka ama ni kazi wanataka?
Ama ni future yao, wanataka kuaminishiwa kwamba future yenu itakuwa hivi na hivi, mbele yenu iko sawa. That's what they are really demanding at the moment. So when we go back to story nzima hino ya South Africa kule, tumeweza kuona kwamba vijana wengi ambao kwenye ino movement ya kufukuza Waafrika wenzao ambao wako pale na kusini mwa Afrika, wengi ni wale ambao wanasema kwamba kazi zao zimeweza kuchukuliwa na Waafrika wengine ambao sio raia wa pale. What does that mean? Meaning hao wanahisi ya kwamba they do qualify for those work that other African are working there who are not citizen of that country. But because they are available in that country, they cannot get that chance at that moment. So wako pale hawezi pata hiyo nafasi au kuandikwa kazi. So the only medicine that they have to make sure that they being taken as an employee by employees in that country ni kuwapiga hawa maafisa ama ni kuwapiga hawa vijana wote ama watu wote ambao wametoka nchi zingine. But the big problem that we have here in KG Chipande is that wazungu ambao wako pale ndani ya kusini mwa Afrika hawapigwi, hawafukuzwi, hawafurushwi, hawawekwi roho juu juu. They're just there living freely and they're the people that wamepata kazi nyingi pale, wanafanya biashara nyingi pale, wamezuia nafasi kubwa na nyingi za kazi pale, na wanaitana wenyewe kwa wenyewe pale, na bado vile vile wanadhulumu raia wa nchi hiyo ya kusini mwa Afrika mpaka mashamba yao. But this movement of Africans who are chasing the fellow Africans from South Africa hawagusi wazungu. They don't beat Europeans nor Americans. So our big question that we have here, je, sisi Afrika kama Afrika tunapendana ama bado tuko zile enzi za ukoloni ambao wakoloni wanatumia pesa zao kutufanya sisi tukipigana na kuuana, wakati hao wanaketi kwenye chumba kitutazama kwenye TV hivi na kituchekelea, kutuonyesha kwamba sisi ni wapumbavu, tunapiganana tukifukuzanana kwenye ardhi ambayo ni yetu sote. Ni kweli kabisa, this is very bad because there are some videos that I cannot keep here in YouTube ambao nimezipata mtu akipigwa na kubomolewa kisa na maana ya kwamba ni Mwafrika.
The High Court judgment where the judgment said categorically that a person or group like Operation March on March that intimidate, harass or assault any individual that they identify as African.
Okay, if this guy has no permit, I think there's a board that inashughulika na masuala mazima wale ambao wafanya kazi na hawana permit. Na not having permit, it does mean that it should be for all those people who are coming out of South Africa, but even the South African themselves, they must obtain permit for them to work in South Africa.
So this is unlawful. Police have to act faster with these documents and threshold requires of this makes it inhumane to law and
That's what I know. So haimaanishi kwamba kama mtu ana permit basi yeye dawa yake ni kifimbo, kwa sababu yeye sio raia wa kusini mwa Afrika. Nafikiri itakuwa ni makosa, itakuwa ni ujinga na ukubwa sana, kwa sababu Waafrika wanalalamika kwa sasa, na hivi vita ni vita vikubwa, na nataka viangaziwe kwa ukubwa pia vile vile, because it's not fine thing to see this thing going on until the moment.